Gasi.
Mwakinyuki, Wagara Mwakilembe, Wagara.
Wagara kwema bwana.
Bwana kwema, si kwema lakini kwema.
Eh.
Yani tunasema tu kwema, si kwema lakini kwema.
Mm.
Mimi nadhani nikiongea hivi unanielewa Mwakilembe.
Nakupata vizuri.
Ninaposema kwema si kwema lakini kwema, nadhani unanielewa namaanisha nini.
Mm. Eh, ndio.
Ninamaanisha kwamba bado hali sio nzuri sana. Ni nzuri lakini sio nzuri. Kwamba hali haifurahishi.
Mhm.
Lakini upande wa Ukraine wao
Mm.
bado ni kizungu mkuti, yani ni kizungu mkuti.
Mhm.
Mwakilembe, unakifahamu kizungu mkuti?
Ni nini?
Basi ukifahamu. Sasa tangu tarehe 24 Mwakilembe, tangu sakata lile lisumbue dunia, ndio maana nikasema kama ni propaganda wanajaribu kuifanya, basi hapa wamekosea sana.
Mm. Mhm. Mm.
Hii sio propaganda.
Yeah.
Kama unaamini ndio mbinu ya kivita, basi huu ni ujinga. Hii sio mbinu ya kivita.
Mm.
Vita viko nchini Ukraine huko. Unafanya mbinu za kivita Urusi.
Yeah.
Umechanganyikiwa?
Mhm. Mhm.
Umechanganyikiwa? Yaani vita viko nchini Ukraine. Unafanya mbinu za kivita hivi kuandaa ulimwengu, kumwandaa Ukraine ndani ya mipaka yako mwenyewe. Sasa are you crazy?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, hii sio mbinu ya kivita na wala hamna mtu anayemwandaa hapa, labda kama wanajiandaa wenyewe.
Mm. Mhm.
Na mimi kama kwa vyovyote vile, iwe ni mbinu za kivita, iwe ni propaganda nafanya, whatever it may be, lakini they are totally wrong.
Eh.
Haimaanishi kwa sababu tuko upande wa Urusi kwamba ndo tuache kuzungumza kwa upande huo.
Mhm.
Wanapokosea tawaambia tu kwamba hapa ndugu zetu wamekosea.
Mhm.
Mwakilembe, sasa unasema ni kama nilivyokuambia mwanzo ya kwamba ukianza kupointi watu katika utawala wako ya kwamba huyu ni msaliti, hautaishia hapo.
Mhm. Mm. Ndio.
Once you are a witch hunter, hautaacha utaacha kuwawinda wachawi.
Mhm.
Ukiwa ni mwepesi wa kupoint fingers kwa watu, hutaacha. Sasa Mwakilembe, hizi tawala hizi duniani, we sikia tu Korea Kaskazini, si Irani, si wapi, hizi tawala hizi zina changamoto nyingi sana na zina watu wengi sana ambao pengine hawaridhishwi, lakini wapo kimya.
Mm. Mm.
Mwakilembe, anapoingia kiongozi ambaye ni mkali kidogo, afu ni mtata kidogo, afu ni mbabe kidogo, watu wenye akili mara nyingi huwa wanakaa kimya.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa watu wenye akili wanapoanza kukaa kimya, inabidi sasa wale watu wa karibu wa serikalini wale wanaanzaga wao kwa wao, Mwakilembe, wao kwa wao.
Mhm. Mhm.
Ndio maana hata uwe na chama kimoja cha upinzani cha tawala nchi nzima, wewe nchi yako kama Tanzania tunaona na CCM, lazima pia ndani ya CCM kutakuwa na wapinzani.
Mhm.
Hiyo ni nature, ni kawaida.
Ndio.
Sasa kiongozi ama mwenyekiti asipokuwa makini kuyaona hayo mapema, inakuwa inakula kwake zaidi, chama kinaweza kikafa Mwakilembe.
Mhm.
Sasa ukirudi upande wa Urusi, nasikia taarifa mwamba mmoja anaitwa Surovikin. Mwakilembe, unamfahamu Surovikin nadhani?
Mm. Eh, ndio.
Surovikin huyu mwamba ambaye ana miaka kama 56 hivi, sio mkubwa sana, lakini ameshiriki vita vingi sana kwa maslahi ya Urusi.
Mhm. Mhm.
Ameshiriki vita vya Afghanistan, ameshiriki vita vya Second Chechnya, ameshiriki vya 96 nadhani mpaka 2007, ameshiriki operation Russian intervention in Syria 2009 mpaka sasa hivi.
Mhm.
Surovikin ameshiriki na amesimamia kamilifu. Ameshiriki operation muhimu ya kuyakomboa majimbo ya Urusi hapo nchini Ukraine toka Oktoba hiyo mpaka mwaka 2023 ameshiriki. Ameshiriki pia operation nyingi.
Mm.
Ni general huyu, ni kamanda mkubwa sana Surovikin, mpaka wakamwita AKA Armageddon.
Mm.
Armageddon ni AKA aliyopewa kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ni kamanda ambaye amekuwa akisimamia jeshi la anga la Urusi kwa kipindi cha muda sasa, sio sana, lakini amesimamia pia kwa muda fulani.
Mhm.
Ni kamanda ambaye anaaminika sana nchini Urusi, anaheshimika sana nchini Urusi na dunia kwa ujumla.
Mm.
Amemsaidia Ali Assad kubaki madarakani, sio mwingine ni Surovikin, sambamba vile vile na Prigozhin.
Yes.
Wamefanya kazi wote maeneo mengi sana duniani kwa maslahi ya Urusi. Sawa, ana tuzo zaidi ya 7-8 huyu jamaa kubwa tu kwa kazi muhimu maalum aliyokuwa amekifanya ya Urusi.
Mhm.
Sawa, ni mtu ambaye Vladimir Putin amekuwa akimheshimu na kumwamini.
Mm.
kwa kipindi kirefu sana mpaka sasa hivi, mpaka pale alipobadilisha kwamba alikuwa anazingua nchini Ukraine.
Mm.
Lakini kumbuka kipindi yeye ndio yuko anasimamia hilo jalamba hapo Ukraine, hali ilikuwa pia ni ngumu sana.
Mhm.
Hali ilikuwa ni ngumu, alifanya kazi kubwa sana Mwakilembe. Sasa Mwakilembe anayekutukana mara nyingi akuchaguli tusi.
Yeah.
Anayekutukana akuchaguli tusi. Kuna kauli moja aliwahi kuzungumza ndugu yetu huyu anaitwa nani, Kanumba, ya kwamba
Eh.
watu ndio wanafanyaga watu siku zote waonekana wabaya.
Mm.
Anasema na huo ndio mwanzo wa ubaya. Kanumba.
Mhm.
Yaani watu, sisi watu ndio tunawafanya watu waonekane wabaya.
Mhm. Mm.
Yaani mimi naweza kusema Mwakilembe hafai.
Mhm.
Mwakilembe hafai. Hapana, mbona Mwakilembe ni mtu hafai bwana yule bwana. Mimi ndio nayekwambia hafai. Kwa sababu watu ndio huwa tunawafanya watu waonekane wabaya. Na Kanumba anakwambia kwamba na huo ndio mwanzo wa ubaya.
Mm. Mhm.
Ndio mwanzo wa uadui.
Mm.
Sasa Waafrika na tabia hiyo kwamba kwa sababu una bifu na mtu fulani, unaamini kwamba watu wote wana bifu naye.
Yeah. Mhm. Eh.
Kwa sababu wauelewana na mtu fulani, unaamini kwamba watu wote waliona naye.
Mhm.
Huo ndio mwanzo wa nini? Ndio mwanzo wa ubaya, ndugu yangu Isa Mason Mwakilembe.
Mm.
Sasa Surovikin na yeye amekamatwa.
Mm.
Taarifa hizi zimetoka kwenye vyombo vya magharibi, vingine sio vya magharibi, na taarifa hizi pia zimeripotiwa na moja ya blogs za huko nchini Urusi.
Mm. Mhm.
Yaani sio achana mambo ma Al Jazeera, si Independent, lakini taarifa hizi pia zimeripotiwa na baadhi ya blogs za huko Urusi Mwakilembe.
Mhm.
Naomba kama kuna mtu anaweza akafungua akaja akaangalia pia hapo.
Mm.
Kuna blog ya Urusi imeelezea na imeonyesha kabisa wazi kabisa. Umeona kwamba Surovikin naye pia ameingizwa kwenye sekeseke la Prigozhin.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo maana ni kwamba mwingine, yani mwingine amepatikana tena ambaye naye amepewa sifa zile zile za Surovikin kwamba naye amehusika, yani alihusika, alikuwa anafahamu, alikuwa anawasiliana na Prigozhin kipindi Prigozhin anaandamana kuelekea Moscow, naye alikuwepo.
Eh. Eh. Ah. Mhm.
Naye alikuwepo. Kwa hiyo huyu bwana anaitwa AKA Armageddon. Mwakilembe, Armageddon, naomba nisikie kwako. Armageddon ni nini?
Armageddon ni vita vitakavyokuja kutokea baada ya unyakuo, na hivyo vita, yani watu watapigana vibaya mno, na inasemekana hivyo hiyo Armageddon hiyo mataifa makubwa yatanyukana kiasi kwamba yani hakuna namna. Ndo pale sasa kwenye kupitia maandiko nasema kuwa ndo hapo Yesu atashuka kwenye ule mlima Sayuni ule, akishuka akinyosha mikono hivi, ndo ile vita sasa itaisha, lakini watu watapigana vibaya mno kwenye hiyo nini hiyo Armageddon.
Inakuja hiyo.
Hiyo itakuja hiyo baada ya unyakuo.
Hivyo ndio vita vya mwisho duniani.
Vita vya mwisho duniani hapo, kabla Mungu hasa hajaingia kutawala yeye mwenyewe.
Ako Mungu atakuja kutawala mwenyewe dunia hii.
Yeye hii dunia atakuja kuitawala mwenyewe, utawala wa miaka 1000.
Alafu atatuacha binadamu tuendelee tena.
Na hata binadamu tutaendelea. Hiyo ni baada hata ile miaka 7 ya dhiki kuu, yaani hiyo wanasema dhiki kuu, kama wewe kusikia kitu kinaitwa
Mwakilembe, mimi naomba kwenye hiyo vita ya Armageddon niwepo. Mimi kwenye vita vya Armageddon ambao ni vya mwisho, naomba niwepo, lakini nisishiriki hivyo vita. Nisishiriki hivyo vita kwa sababu mimi nitaendelea kuchambua na kutoa ripoti kuhusu mwenendo wa vita vya Armageddon ambao ndio vita vya mwisho kama ulivyosema. Mwakilembe, ni wazi kwamba sasa Surovikin na yeye amekamatwa, yuko ndani kwa madai ya kwamba amehusika ama ameshiriki kikamilifu kwa kile ambacho uasi uliofanyika nchini Urusi, naye ni muasi wanasema. Tuhuma zingine zinasema kwamba pengine labda huyu bwana alikuwa anatoa ripoti wanasema, maana juzi juzi jana Mwakilembe, kamati ya usalama ya Urusi imekaa kujadili mustakabali, na Putin pia alipata nafasi pia ya kuongeongea na wananchi kwa muda mchache, lakini huyu Armageddon ama Surovikin hajaonekana tangu vita, tangu Jumamosi ya wiki hii ambayo inaisha hajaonekana. Sasa uthibitisho haijathibitishwa sana, lakini taarifa ambazo zipo mpaka sasa kwamba huyu Armageddon ambaye ni mkombozi na mzalendo huyu wa Urusi, naye pia ameingizwa kwenye sekeseke la uasi ama la usaliti ambalo limemkumba mzee wetu Prigozhin. Mwakilembe, when the mission is over then a dog must die. Na kuna kauli alizungumza, nadhani wewe unaikumbuka Mwakilembe, alizungumza Elon Musk ya kwamba don't kill what you hate.